Baada ya kazi na mahangaiko ya siku 6 za wiki, kuna jioni moja tulivu ambapo jua linakuwa limezama. Hapo unahitaji kupumzika, na wakati huo ni wakati wa kusikiliza na kutazama nyimbo zenye uvuvio, wakati wa kusikiliza na kutazama neno la Mungu. Ni wakati wa machweo, jua linapozama, machweo ya utukufu. Karibu katika Sabato ya Bwana, karibu upumzike miguuni pa Yesu.
Kuna matumaini gani kwa walolala mavumbini, na sisi tulo hai? Najiuliza moyoni mwangu.
Kwa wale wote wamngojao Bwana, wao wataokolewa. Kwa wale wote wamngojao Bwana, wao wataokolewa.
Kuna mafundisho kweli batili, wafu hawako mbinguni, wamo kwenye makaburi yao, wanamngoja Bwana akirudi.
Anakuja Yesu Bwana wetu, kila jicho wote tutamuona, wateule wamngojao Bwana, wote wataokolewa. Wale wamngojao Bwana, wote wataokolewa. Anakuja mawinguni na mwaliko wa malaika, tutanyakuliwa mawinguni kumlaki Bwana akirudi. Yapaswa tujiandae na tufue mavazi yetu ili ajapo Bwana asiwepo wa kupotea. Kwa wale wote wamngojao Bwana, wao wataokolewa. Kwa wale wote wamngojao Bwana, wao wataokolewa.
Tayarisha maisha yako ndugu, maana hataki tupotee. Neema yake yatuita, muda kitambo Bwana atarudi.
Anakuja Yesu Bwana wetu, kila jicho wote tutamuona, wateule wamngojao Bwana, wote wataokolewa. Wale wamngojao Bwana, wote wataokolewa. Anakuja mawinguni na mwaliko wa malaika, tutanyakuliwa mawinguni kumlaki Bwana akirudi. Anakuja Yesu Bwana wetu, kila jicho wote tutamuona, wateule wamngojao Bwana, wote wataokolewa. Wale wamngojao Bwana, wote wataokolewa. Anakuja mawinguni Mawinguni na Bwana wetu kumlaki Bwana akirudi. Wale wamngojao Bwana wote wataokolewa.
Rafiki yangu mpendwa, na kukaribisha sana katika vipindi vyetu pendwa mno vya Machweo ya Utukufu. Na jioni ya leo tunapoenda kuingia katika mianzo ya Sabato, yawezekana umekuja ukiwa umekata tamaa, yawezekana unatamani uonane na Yesu katika Sabato hii ambayo tunaenda kuianza. Lakini vipindi vya Machweo ya Utukufu vina neno la baraka tele kwenye maisha yako, na inawezekana hautajutia kukaa katika TV yako ukitufuatilia na kutusikiliza. Lakini inawezekana mwingine hata hajapata nafasi ya kutazama kipindi hiki, lakini masikio yake Mungu ameruhusu yasikie. Somo letu lina kichwa kinachosema Mungu akinyamaza utafanya nini? Somo letu lina kichwa kinachosema Mungu akinyamaza utafanya nini? Tuombe. Baba mtakatifu wa mbinguni, tunasema asante kwa sababu wewe ni mwema na mwenye huruma. Ndio maana umekubali huyu mama asikilize na atazame vipindi hivi vya Machweo ya Utukufu jioni ya leo. Ndio maana umekubali huyu kijana na huyu mzee na hata watoto na waona wamekaa mbele ya TV za familia zao wakitazama. Baba, kanitumie kama chombo jioni ya leo, neema yako ikawafikia watumishi wako walio na kiu tayari kusikia ujumbe wa wokovu, ujumbe wa matumaini. Hivi ndivyo ninavyoomba nikiamini ya kwamba umesikia maombi yetu kwa jina la Yesu, amina. Rafiki yangu mpendwa, Mungu akinyamaza utafanya nini? Umepitia mambo mengi katika maisha na umejifunza kutoka katika neno la Mungu ya kwamba unaweza kumwomba Mungu akasikia, na yako mafungu katika Biblia ambayo umekuwa ukiyasoma. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, na sasa moyo wako ukawa na matumaini ya kwamba utakapoomba Bwana atasikia. Lakini jambo la kuhuzunisha na kusikitisha ni hili: wakati utakapoomba, wakati utakapofunga na kuomba, wakati utakapomlilia Bwana kwa uaminifu, kwa kufuata kanuni zote za maombi na ujuzi uliojifunza katika neno lake, Mungu akikaa kimya utafanya nini? Ngoja nikwambie rafiki yangu, wako marafiki walioamini msaada kutoka kwa Mungu kupitia kwa Kristo Yesu, na waliomba kwa uaminifu na waliomba kwa bidii, lakini Mungu alinyamaza. Muda usingetosha kuleta habari zake Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa ni mwaminifu wa Bwana, lakini akakamatwa kwa sababu ya Injili, akatupwa gerezani na akaomba lisitokee jambo lolote mpaka akakatwa kichwa gerezani, na Yesu yuko maeneo yale. Lakini Mungu huyu huyu aliyeruhusu Yohana Mbatizaji akatwe kichwa na akanyamaza mpaka kichwa chake kikawekwa juu ya lile sinia, ndiye Mungu aliyeruhusu Petro atoke gerezani, ndiye Mungu aliyeruhusu Paulo na Sila malango ya gereza yafunguke na mikatale ifunguke watoke. Lakini Mungu huyu huyu, jambo la kushangaza, aliruhusu mtoto wa Yefta ateketee juu ya madhabahu. Lakini ndiye Mungu huyu huyu alikubali kuitikia, hakukubali kuona mtoto wa Ibrahimu akiteketea juu ya madhabahu. Jambo la kushangaza ni Mungu huyu huyu alinyamaza asiitike. Stefano akapondwa kwa mawe akafa mbele ya mwanamume yule aliyeitwa Sauli wa Tarso. Lakini ni Mungu huyu huyu aliwaokoa Shadrach, Meshach na Abednego katika tanuru la moto. Swali ni hili, utakapoomba Mungu anyamaze utafanya nini? Jioni ya leo kwa dakika hizi chache, Bwana ana neno la matumaini kuweka katika moyo wako. Nami nimemwambia nitumie tu kama chombo na ujumbe wa matumaini utoke kwake. Nikupeleke katika Biblia Takatifu. Natamani tukiangazie macho kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 3 na wa 4. Tutajikita hapo kusema ujumbe huu wa matumaini. Neno la Bwana kwenye Yohana 11 mstari wa 3, nitasoma na wa 4. Biblia inasema, basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye ni mgonjwa. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Rafiki yangu mpendwa, katika masaa haya ya kipindi hiki kizuri cha Machweo ya Utukufu, masaa ambayo tunaenda kukumbuka kumbukumbu ya uumbaji wa ulimwengu huu kwa habari ya Sabato takatifu, Mungu ana ujumbe wa pekee anauleta kwako. Eti ujumbe unakuja kwenye masikio ya Yesu mwenye huruma, ya kwamba rafiki yako Lazaro wa Bethania ni mgonjwa, hawezi. Mungu wetu tunatamani ufike, tunatamani ufanye jambo, lakini jambo la kushangaza ni kwamba wakati Yesu anapewa ujumbe huu ya kwamba Lazaro wa Bethania hawezi, ya kwamba Lazaro wa Bethania ni mgonjwa, ya kwamba Lazaro wa Bethania anaumwa, yu katika hali ya kufa, maneno ambayo yametumwa kutoka kwa Martha na Mariamu, madada wawili, maumbu wawili, hawa ni dada zake, ndugu zake Lazaro wa Bethania, wanapeleka ujumbe kwa Kristo wakisema, Bwana, rafiki yako mpendaye hawezi, anaumwa, yu katika hali ya kufa. Lakini linatoka jibu linaloamaanisha Mungu amenyamaza juu ya ombi hili. Yesu anawajibu akisema, sitakuja Bethania, sitakuja katika chumba ambacho Lazaro amelazwa, sitakuja katika chumba ambacho Lazaro anaumwa, yu katika hali ya kutaka kufa. Maana ugonjwa huo si kwa ajili ya mauti, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kupitia ugonjwa huo. Rafiki yangu mpendwa, katika maisha yako umewahi kupitia kipindi kigumu kama hiki, wakati ulipotamani Kristo aje katika changamoto yako, wakati ulipokuwa ukiuguza mume wako, mama unanisikiliza na kunitazama, yawezekana umewahi kupitia uzoefu kama huu ya kwamba una mgonjwa na sasa hapa unaita mzee wa kanisa au unaita mchungaji au umetuma ujumbe kwa mwinjilisti fulani ya kwamba fika uombe kwa ajili ya mume wangu, na mwinjilisti anatuma ujumbe au mtumishi fulani wa Mungu ya kwamba ugonjwa huu si kwa ajili ya mauti, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Moyo wako uliumia kiasi gani? Na mwinjilisti au huyu mtumishi wa Bwana anasema ya kwamba sitakuja. Umewahi kupitia uzoefu huu? Na Biblia inaeleza wazi ya kwamba hawa maumbu wawili, Martha na Mariamu, walikuwa na uhakika watakapoomba msaada wa Yesu angesikia. Na ngoja nikwambie rafiki yangu mpendwa, unaposikia Biblia inasema rafiki yako umpendaye, sio jambo la bahati mbaya. Ni hakika kabisa Yesu alikuwa na mahusiano mazuri na Mariamu na Martha. Yesu alikuwa na mahusiano mazuri na Lazaro. Labda nikukumbushe kidogo, huyu Yesu Kristo ndiye ambaye alimponya dada yake Lazaro, na hapa mahusiano yakaongezeka sana, maana utakumbuka huyu Mariamu anayesemwa ndugu yake Martha na Lazaro ni yule Mariamu ambaye Biblia inamtambulisha kama Mariamu wa Magdalene kwa Kiswahili. Lakini ukifuatilia utagundua jina hili Magdalene si jina la baba yake, bali huyu ndiye yule mwanamke aliyekuwa kahaba kaskazini mwa Yerusalemu kwenye kijiji na milima ya Magdala. Huyu mwanamke ambaye alifanya ukahaba sana, na habari zake zinaelezwa, alikuwa ni kahaba aliyefanikiwa, alikuwa tajiri sana, alikuwa na mali nyingi sana. Lakini jambo la kushangaza na kusikitisha, huyu mwanamke alipokuwa amekusudia kutoka kaskazini mwa Yerusalemu kuja kukutana na Yesu Kristo, akitamani kubadilisha maisha yake, akitamani kukutana na uamsho wa kiroho ndani yake, akatengenezewa kesi ya uongo. Ninajua hapa wengi mtakuwa mmepotea na wengi labda hawajawahi kuelewa jambo hili. Natamani unisikize kwa umakini rafiki yangu. Unapofuatilia kwa undani habari hizi, Mariamu huyu ambaye alikuwa amepagawa na pepo saba wa ngono, pepo saba wa uzinzi, alitoka kaskazini mwa Yerusalemu Baada ya kusikia habari za Mwokozi mwenye huruma. Na unajua alikuja katikati ya mji, katikati ya Yerusalemu, akitafuta kukutana na Yesu. Na alipofika, viongozi wa kanisa wa wakati ule, Mafarisayo na waandishi, baadhi yao inasemekana waliwahi hata kulala na mama huyu, waliwahi kulala na binti huyu, na hivyo waliogopa kama akikutana na Yesu anaweza kuweka wazi dhambi zao, anaweza kuweka wazi uovu wao. Na walikuwa ni watu wanaotaka heshima na kujionyesha, na hivyo ikatengenezwa skendo, ikatengenezwa kesi ya bandia ya kwamba mwanamke huyu alizini. Ndio maana nimekuambia inawezekana hata wewe ulikuwa hujui jambo hili. Siku hiyo Mariamu hakuwa amezini, na hivyo wakamkamata. Utajiuliza, yule mwanamume aliyezini naye yuko wapi? Hii ni kesi ilitengenezwa ili auawe asifike miguuni pa Yesu. Na alipotupwa miguuni pa Yesu, jambo la kufurahisha wakati huu Yesu hakunyamaza. Alisema, wa kwanza ambaye anafikiri hana dhambi aanze kumtupia jiwe. Na watu wote wanakumbuka waliondoka, kuanzia aliye mtu mzima hata vijana wadogo. Yesu alikuja kuokoa. Na ndio maana nataka nikuulize swali tena katika somo la jioni ya leo. Yesu akinyamaza kimya utafanya nini? Wakati wa Mariamu alipotua miguuni pake, Yesu hakunyamaza kimya na akamwambia, binti, sikuja kukuhukumu, hata mimi sikuhukumu. Enenda zako, umesamehewa dhambi zako, usitende dhambi tena. Kwa maneno yale mapepo yalikimbia, Mariamu akahuishwa tena kiroho, na binti huyu akaelekeza mali zake nyingi kutumikia kwa Yesu na kwa habari ya Injili. Ndiye Mariamu yule yule aliyevunja kibweta cha mafuta, hakusubiri kufungua, akayamwaga mafuta ya gharama kubwa miguuni pa Yesu, akamsafisha kwa nywele zake. Na unajua Yesu ameingia katika ile sikukuu aliyoalikwa na Simoni yule mkoma, na watu wengi wa heshima wamekaa pale na wanafunzi wake. Mariamu anavunja kibweta cha mafuta na Yesu anasema habari hii itahubiriwa kila sehemu, Injili itahubiriwa. Angalia mahusiano ya Yesu na Mariamu na Martha na Lazaro. Yesu huyu anamtetea Mariamu tena kwa wakati huu, na mafuta yale yanakadiriwa ilikuwa karibia dola milioni 13. Sasa na wewe, sina muda wa kuanza kukonvert hiki kiwango cha fedha, utagundua ni pesa nyingi sana yalitumika kuhifadhia mili ya mafarao na wafalme maarufu duniani. Mariamu huyu kwa heshima na utukufu wake wote anajishusha, anafanya kazi na Mwokozi. Hivyo Biblia inaposema rafiki yako umpendaye, Mariamu anajua mahusiano alionayo na Yesu. Mariamu anajua mahusiano alionayo Martha na Yesu. Mariamu anajua mahusiano alionayo Lazaro na Yesu. Lakini jambo la kushangaza, Mariamu na Martha hawa wanatuma ujumbe kwa Yesu. Yesu ambaye alikula kwa kina Lazaro, wakati fulani alilala na wanafunzi wake katika Lazaro, kwa kina Lazaro, alipewa maji ya kuoga kwa kina Lazaro, lakini Yesu anawaambia marafiki zake wapendwa, hata kama Lazaro anataka kufa, sitakuja. Maana ugonjwa huu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, si kwa ajili ya mauti. Rafiki yangu mpendwa unanifuatilia, je, uko uzoefu katika maisha unaopitia na ulitamani kuiona sura ya Yesu? Ulitamani nguvu za Mungu zionekane? Yawezekana unapitia uzoefu wa kiuchumi, biashara zimekataa. Wako vijana wengine wanasema, mwinjilisti wa Bwana, nina masters lakini nimejaribu sana, lakini ninaona ya kwamba sipati kazi. Nataka nikwambie rafiki yangu mpendwa, changamoto unayopitia ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yuko mtu anasema, mtumishi wa Bwana, nimeuguza kwa miaka mingi, nimetamani Yesu aingilie kati, lakini nataka nikutie moyo jioni ya leo, ugonjwa huo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yawezekana kuna mtu anasema, naiona ndoa yangu inavunjika, mtumishi wa Bwana. Nataka nikutie moyo jioni ya leo, changamoto unayopitia, hata usiseme ulikosewa kuolewa naye, usiseme ulikosea kumuoa huyo mama. Nataka nikutie moyo, changamoto unayopitia katika sabato ya leo, nenda na matumaini ya kwamba ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yuko mtu anasema, mbona nimeteseka sana katika uchumi, Nimeteseka sana katika malezi, nimeteseka sana katika tabu, lakini nakwambia jambo moja jioni ya leo ya kwamba changamoto unayopitia ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ngoja nikwambie rafiki yangu, nataka uelewe kitu hiki. Na Yesu anakaa siku 4 bila kwenda Bethania. Lazaro hatimaye anakufa, Lazaro anawekwa ndani ya sanda, Lazaro anawekwa kaburini na jiwe kubwa linafunikwa kwa kaburi. Na kwa taarifa yako, yawezekana ukufahamu jambo hili mtumishi wa Bwana, yawezekana rafiki unanisikia ukufahamu. Na wanakuwepo kwenye kaburi wanaitwa invisible watchers, walinzi wasioonekana. Mapepo yanashikilia jiwe na Yesu anatembea kuelekea Bethania. Na unajua kutoka Yerusalemu kuja Bethania ulikuwa ni mwendo mfupi, jirani tu, watu wangeweza kutembea kuja. Watu wengi walijaa Bethania wakitaka kujua Yesu atafanya nini, maana watu wote walijua Lazaro, Mariamu na Martha ni marafiki wa Yesu, ni familia rafiki. Nataka nikwambie rafiki, urafiki wako na Yesu Kristo hauongozi utendaji wa Mungu. Jioni ya leo tunapokuwa tukihitimisha somo hili, Mungu akinyamaza unapaswa uwe mvumilivu, usubiri ahadi yake ya kukutetea. Mungu akinyamaza anataka ujifunze uzoefu na utendaji wake ni tofauti na wa mwanadamu. Mungu akinyamaza ni kwa sababu anakupenda na kukujali sana. Mungu akinyamaza ni kwa sababu anataka utukufu wake uonekane kupitia changamoto unazopitia. Mungu akinyamaza ni kwa sababu anatamani imani yako iimarike na watu wamjue yeye. Sikia nikwambie rafiki yangu mpendwa, kama ulikuwa una mpango wa kunywa sumu ufe, achana na mpango huo. Yesu hajachelewa. Maana Biblia inaniambia, inasema ya kwamba ndipo alipofika Martha akapata taarifa na Mariamu, wakakimbia kumpokea na wanasema, Bwana, laiti kama ungekuja kwa wakati, laiti kama ungewahi ndugu yetu asingekufa. Na Yesu anawaambia, niliwaambia mkiamini, hata kama amekufa angali akiishi, maana mimi nina mamlaka juu ya uzima na mauti. Sikia nikwambie rafiki yangu mpendwa, Yesu anasubiria changamoto yako ife kabisa, iwekwe kwenye sanda, iingizwe kaburini, jiwe lifunikwe, ili atakapokuja katika chumba cha changamoto yako utukufu wa Mungu uonekane. Ngoja nikwambie jambo usilojua tunapohitimisha. Mungu anaponyamaza usikate tamaa. Kama Yesu angefika Bethania akaingia kwenye kile chumba, mauti ingekimbia, mapepo yangekimbia, ugonjwa ungekimbia, Lazaro asingekufa, utukufu wa Mungu usingeonekana. Maana jambo pekee ambalo lilikuwa limebaki Mungu arudishie utukufu ni Yesu kudhihirika amefufua mtu. Maana alipomfufua mtoto wa mkuu wa sinagogi, wale Mafarisayo walisema uongo, huyu alikuwa amelala, hakuwa amekufa. Maana Wayahudi waliamini ili mtu awe amekufa lazima akae kaburini siku zisizopungua 4. Yesu akamwita Lazaro akiwaambia, ondoeni jiwe kaburini, akiwaambia kaburi liko wapi. Na Lazaro aliitwa. Na kama Yesu asingetamka jina Lazaro, wafu wote duniani wangefufuka, maana ndiye mamlaka zote ziko mikononi mwake juu ya wafu na juu ya uzima. Sikia nikwambie, ninapoenda kukuombea mtumishi wa Bwana jioni ya leo, Yesu hajakuacha, Yesu hajachelewa, Yesu anakupenda. Anaponyamaza huwa anakuhudumia kwa njia usizozijua. Dumu kumtumainia, maana Biblia inaniambia Lazaro alipoitwa, damu yake iliyeyuka ndani ya mishipa yake, akili yake ilipata akili tena, funza walianza kutoka mwilini mwake kutoweka, harufu yake ikaanza kupotea, macho yake yakafumbuka, miguu na misuli ikapata nguvu, akatembea kutoka kaburini. Nataka nikutie moyo, yawezekana ni jioni ya leo, yawezekana ni sabato hii, yawezekana ni wiki ijayo, Bwana atakuita jina lako, utatoka kwenye kaburi hilo. Baba wa mbinguni, ninaomba kwa ajili ya mtumishi wako, neema yako, ile nguvu iliyotumika kumfufua Lazaro ikatumike kumfufua, kumtoa kwenye changamoto yake, kwa jina la Yesu, amina.
Pata habari za Yesu kwamba anapita mjini Yeriko, akapanda mkuyu.
Amwone Yesu, na Yesu akampokea.
Zakayo alipata habari za Yesu kwamba anapita mjini Yeriko, akapanda mkuyu.
Amwone Yesu, na Yesu akampokea.
Mtafute Bwana, mtafute Bwana, mtafute Bwana,
Tafuteni Bwana, tafuteni Bwana, tafuteni Bwana, maadamu apatikana.
mtafute mchana, mtafute mchana, mtafute mchana.
Tafute mchana, tafute usiku, wakati wowote, maadamu apatikana.
Nikodemu alikwenda kwake usiku, usiku wa manane, amwone Yesu apate kuelewa.
Ubatizo nazaliweje mara ya pili?
Nikodemu alikwenda kwake usiku, usiku wa manane, amwone Yesu apate kuelewa.
Ubatizo nazaliweje mara ya pili?
Mtafute Bwana, mtafute Bwana, mtafute Bwana,
Tafuteni Bwana, tafuteni Bwana, tafuteni Bwana, maadamu apatikana.
mtafute mchana, mtafute mchana, mtafute mchana.
Tafute mchana, tafute usiku, wakati wowote, maadamu apatikana.
Ufalume wa mbinguni wapatikana na wale wenye nguvu wanaupata. Ndugu, fanya bidii.
Tafute Yesu, maadamu apatikana.
Ufalume wa mbinguni wapatikana na wale wenye nguvu wanaupata. Ndugu, fanya bidii.
Tafute Yesu, maadamu apatikana.
Mtafute Bwana, mtafute Bwana, mtafute Bwana,
Tafuteni Bwana, tafuteni Bwana, tafuteni Bwana, maadamu apatikana.
mtafute mchana, mtafute mchana, mtafute mchana.
Tafute mchana, tafute usiku, wakati wowote, maadamu apatikana.